Zanzibar yaandaa mpango wa kuleta watalii wenye hadhi ya kipekee kwa ajili ya kuzidi kutengeneza kipato zaidi ndani ya nchi. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Watembezaji na Usimamizi wa Shughuli za Utalii Zanzibar, ZATO, wakati akifanya mahojiano na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari katika ukumbi wa hoteli ya Madina Al Bahari iliyopo Mbweni nje kidogo ya mji wa Zanzibar.
Hali ya biashara utalii ni nzuri, lakini tunasema sio nzuri kwa maana ndio maana tumeweka changamoto cha kongamano kwa ajili ya kutatua, kwa sababu tunahitaji win-win solution kwa pande zote mbili, kwa serikali pamoja na private sector, kwa maana kwamba hakuko kwenye mfumo rasmi ambao unamwezesha kila mtu kuweza kupata kile anachokitarajia na kuweza kupata wale watalii wa standard ya kati na ya juu. Hatuwakatai wale watalii wa chini, lakini tunataka mtalii ambaye aje aweze kutembea, aje aweze kutumia ile pesa iweze kuzunguka, ndio tija. Kwa sababu tukumbuke kwamba kama tutapata watalii wa aina ya chini, kwamba sisi ndio tunolipa kodi, lakini mtu anakuja kutumia infrastructure zetu, huduma zetu, maji, barabara, hospitali, lakini hana contribution yoyote, lakini yeye anatumia kitu ambacho tumekijenga sisi. Kwa hiyo hapo kunakuwa hakuna uwiano. Ndio maana tunataka watalii ambao wana hadhi, ambao watajenga huo uwiano wa kuweza kutengeneza mustakabali mzuri na kuweza kukuza uchumi wa nchi na maslahi mapana ya nchi. Ni ambao fursa ambayo ipo, na hata katika sheria ya utalii inahitaji kwamba kutakuwa na mabaraza na kamati za utalii za wilaya na mikoa. Sasa huko ndiko ambako tunatakiwa kujielekeza, na kama hata agizo la mgeni rasmi amesema, kwa nini forum kama hizi zisiwe endelevu? Kwa maana hiyo tutumie nafasi hii kuelekeza hata forum kama hizi kwenda kwenye wilaya, mikoa na shehia ili kuweza kutanua wigo wa hili. Na hapa pia napenda kuwashukuru waandishi wa habari kwa kujitokeza vizuri, na napenda pia mtumie fursa hii kuzitangaza habari za utalii, hasa manufaa ya utalii, ili iwe chacho ya kuweza kuzungumza huo utalii wa ndani, kwa maana kwamba kama mtakuwa hamuuzungumzi, kwa hiyo huo utalii ataujua nani?
Kwa habari hizi usikose kutembelea ukurasa wetu wa Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Pia usikose kusubscribe channel yetu ya YouTube Zanzibar24 kwa habari na matukio.